Nilimwambia Bwana mwaka huu
Kansimpie limanse lenselia
ninataka ibada. Ni bora nisiseme neno lolote, lakini niseme ibada. Ninashangaa kuna mtu hayuko hapa. Ninashangaa kuna mtu hayuko hapa. Ninashangaa kuna mtu hayuko hapa. Ninashangaa kuna mtu anazuia hii ibada. Kuna mtu amenyamaza. Kuna mtu haelewi. Kuna mtu anashangaa. Kuna mapepo yanachomoka. Kuna uchawi unakuachia. Kuna uganga na mizimu vinalipuka. Ninazungumza na hiyo mizimu iliyokushikilia ndani yako, hiyo mizimu iliyoshika biashara, hiyo mizimu iliyoshika kazi. Oh, ninatembea, ninatembea, ninatembea juu ya hayo maji. Ninazungumza na Bwana, ninazungumza na watakatifu. The glory of God, the glory of God, the glory of God, the glory, the glory, the glory. Utukufu, utukufu, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Seketara bababasha, leleo sekaya mandere bros. When God speaks, Mungu akizungumza, who am I? Who am I? Mimi ni nani kuzuia? Kama Bwana anataka kufanya, mimi ni nani nizuie? Kama Bwana anataka kufanya, mimi ni nani nizuie? Kama Bwana anataka kuondoa, mimi ni nani nizuie? Kuna utukufu unashuka hapa. The glory of God. The glory of God is moving. Haitasaidia tukiwa makumi elfu na uwepo wa Bwana haupo. Itatufaa kama tukiwa wawili, lakini uwepo wa Bwana ukawa pamoja nasi. Uwepo wa Bwana ukatembea pamoja nasi. I see the glory. I see the glory. I see the glory of God. I see the glory of God. Kuna mtu anahudumiwa na Bwana. You are receiving a new portion. Unapokea. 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 A new season ya coming. Majira mapya yanakuja. Majira mapya yanakuja. Usikate tamaa. Usijisikie vibaya. Kuna ufungulivu unapita hapo. Bwana analihudumia kanisa lake. Bwana anafanya njia jangwani. Bwana anafanya njia jangwani. Anatoa maji kwenye mwamba. Yeye aliyeshusha mana nyikani ndiye Mungu tunayemwabudu kwenye hii madhabahu. Bado anakupenda, ana umilele Bwana, anaishi, anadumu. He's living, he's living, he's a living God. Ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayeishi, ana umilele, ana umilele. He's living. Woo! Anatawala Bwana, anatawala Bwana. Kuna watu wanahudumiwa, master. Kuna watu wanahudumiwa. Kuna watu wanahudumiwa. Hebu weka utulivu tu kidogo. Weka utulivu tu kidogo. Weka utulivu tu kidogo. Roho wa Bwana yuko hapa. Sasa tukaweka strings nzuri. Kuna kitu Bwana anakifanya kwa watu ambao wana utayari. Kuna kitu kinafanyika. Kuna mnara unabomoka. Kuna kuta zinaanguka. Kuna milima inayeyuka. Kuna milima inayeyuka. Kuna milima inayeyuka. The yoke is broken. Woo. Usikubali wingu hili likupite. Usikubali wingu hili likupite. Usikubali wingu hili likupite. Mwambie Bwana, niko hapa. Let your power flow in this place, your Father. Kama Bwana na wadhuru wengine, mwambie na wewe akupitie leo. Yeye afanye njia jangwani yuko hapa.
Unikumbuke. Yesu. Wewe pepo uliyekaa kwenye masikio ya huyo binti, unikumbuke, unikumbuke. Hebu mwambie tu Bwana, Baba unikumbuke, unikumbuke. Yesu, naomba unikumbuke. Mwinue, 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 mwinue. Unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Nani anamfahamu? Nani anamfahamu binti? Ana shida ya masikio? Eh? Wangapi wanamfahamu? Ana shida ya masikio? Unaona ni pepo? Si alikuwa amekaa tu vizuri. Umekaa na jirani ana pepo hapo, mama yake mnapiga story. Mwambie jirani yako kumbe unaliambia pepo. Unikumbuke. Unikumbuke. Yeah. Mwambie jirani yako kumbe unaliambia pepo. Kumbe unaliambia pepo. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda, pepo linakwambia Yesu anakupenda. Wewe ulihisi kama ana pepo? Alikuwa anacheza cheza. Anafurukuta. Ndio adui ambavyo anatufanya kila siku. Tunalala na pepo, tunaamka nayo. Ukiliambia I love you, linakwambia I love you too. Ukiliambia I need you, linasema I need you too. Unahitaji mahali penye mtu anaweza kuona. Kwa hiyo ibada ingeisha na pepo liko tu hapa na lenyewe linajifunika kwa damu ya Yesu mara ngapi? Mara saba. Si kama kuna mtu anaelewa. Mwaka huu hatutakubali kwenda na magumu pamoja. No way kama Mungu ametuita tuendelee kuteseka na roho za mizimu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautateswa na nguvu za giza. Kuna nguvu ya Mungu ina move hapa. Hakuna kitakachosimama kuzuia. Wewe uliyekaa kwa huyo binti unayemzuia asije kwenye ibada, huko Musoma mlikoshika maisha yako, inaita moto. Moto. Hiyo Musoma iachie. Hiyo Musoma iachie. Hiyo Musoma iachie. Inaongeza moto, moto, moto mara saba, moto mara saba. Come out! Wherever you are, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Haya, toka, achia, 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 achia. I command by power. Inaita moto wa Bwana, moto wa Bwana unapita. Moto wa Bwana unapita. Moto wa Bwana unapita. Hamwezi kushika maisha yao. Hamwezi kushika maisha yao. Nyinyi mlioshikilia maisha yao, mmeshika huduma, mmeshika kazi, mmeshika biashara, mmeshika watoto. Ah, moto. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Toka, achia. Moto. Fire. Come out. Naomba msaidie huyu arudi kule nyuma akaendelee kuomba, atoke hapa. Msaidieni, mnyanyueni tu taratibu. Who are you? Come out. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Huko Musoma mlikoshika uchumi wake, mmeshika mikono. Hiyo mikono mliyoficha kaburini, ninaita moto mara saba. Ninaita moto mara saba. Seleboka. Shema ndelebosa. Wanatokea moshi mikono yao. Usikate kabisa, usikate hiyo. Unawasaidia sana. Fanya hii huduma na Wamekamatwa mikono yao. Mikono yao imefichwa. That's why hata wakijaribu kufanya biashara haziendi. Watu wawili ni jinsia ya kike tokea Moshi. Kila wakitaka kufanya biashara zinazuiliwa. Zinazuiliwa. Kama unatokea Moshi na wanaona kabisa biashara yako imezuiliwa. Naona Moshi. Mikono imefungwa. Mikono imefungwa, imezuiliwa. Kajumande kalaba zekete. Mmoja anafanya kazi ya kupika. Unafanya kazi gani? Kuna mwingine pia anafanya kazi ya kupika. Wote wameshika. Aha. Zungumza na Bwana leo. Ah. Kirabazikete. Nyinyi wote mnatokea Moshi. Mnapika lakini miko yenu imebadilishwa, mnatumia mikono ya watoto kupika. Ndio maana hata mkianzisha biashara zinakufa. Maana watu hawaoni kama mnatumia miko, wanaona mnatumia mikono ya watu. Ninaamuru huko Moshi walikowaficha. I command, kuna mtu angeelewa angefanya ibada pamoja na mimi. I command by Holy Ghost. Nina command kila roho, nina command kila roho. Nina command hizo roho, hizo roho uko Moshi, hizo roho uko Moshi. Shika moto sai. Come out! Come out! Come out! Achia mikono yao. Achia mikono yao. Achia, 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 achia. Nyinyi mlioiba mikono, achia hiyo mikono. Achia hiyo mikono. Achia hiyo mikono. Nyinyi mlioiba mikono asiweze kufanikiwa. Achia mikono yake, achia huo uchumi. Achia hiyo uchumi, achia hiyo uchumi. Come out now. Come out. Toka. Achia. Achia maisha yake. Natamka urejesho mara saba. Pokea urejesho. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Mwinue, mrejeshe mikono yake. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Lete hapa. Huo mkono mliouiba. Achieni. Now! Come out! Rejesha. Rejesha huo mkono. Ninautoa huo mwiko kwenye mkono wake. Ninaondoa huo mwiko. Ninaondoa, ninarejesha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus name. Receive. Sakaya. Iringa. Iringa, jinsia ya kike pia. Wako hapa. Jinsia ya kike, Iringa, wako hapa. Uchumi wao umefichwa. Kila wanapopata pesa, magonjwa yanaibuka kwa watoto wao. Magonjwa yanaibuka kwa watoto. Kesi zisizo na mwisho. Mafarakano na ndugu. Iringa. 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 Kama ni wewe, toka. Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia leo. Leo anataka kuhudumia watu kwa namna nyingine. Iringa, kama utatoka basi nitahudumia watu wengine. Iringa, kila ukishika pesa uone zinaenda wapi. Wakati mwingine pesa ziko ndani, unaona pesa zina disappear. Wakati mwingine umekuwa ukigombana hata na watoto wako, ni kama wanakuibia pesa. Kama uko hapa, usiogope. Bwana anataka kukuhudumia. Kama uko hapa, toka nje. Bado kuna mama mmoja. Bado kuna mama mmoja. Na yeye anatokea Iringa. Mikono yake imeibiwa.
Onyesha watu wawili from Iringa na wote wako upande huu. Aha. Huwezi kujificha leo hapa. Mwambie Bwana leo nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Oh, wengine naomba unikumbuke. Usinipite Yesu. Unapowadhuru wengine, naomba unikumbuke. Unikumbuke. Kuna machozi yanafutwa kwako mama. Level uliyofika ni ya kukata tamaa mpaka Mungu amekuona. Hata wakati ninaita ulikuwa ni wewe, lakini kuna kitu kinakwambia usiende, usitoke. Can you imagine? Anazuiliwa lakini ni yeye, anasikia kabisa ni usitoke. Sasa waza kama nisingekuwa na roho wa Mungu nikasema ni wawili alafu akatoka mmoja. Kumbe kuna mwingine kafichwa. Roho wa Bwana hawezi kuongea uongo. Itanifaa nini mimi? Huzuni yako juu ya watoto wako ni kubwa. Mtoto unawalea kwa shida. Wakati mwingine adui anaachilia mafarakano kwa watoto. Hawaoni kama mama unafanya. Chungu umejaa. Ha. Lebakoze mande kasopa. Lokosi ya makanda kule baya. My Lord, my Father. Nimemwambia Mungu mwaka huu sitahubiri kama hatawahudumia watu wake. Maana watu wamehubiriwa sana Injili. Lakini kama Injili haileti badiliko, yafaa nini? Watu wamebeba uchungu ndani yao. Lea watoto kwa shida. Chungu. Mpaka ameruhusu roho imekaa ndani yake. Kuna pepo sasa. Come out. Toka mwachie huo. Toka mwachie huo. Come out. Njoo, wameiba miguu yako. Njoo wewe, njoo, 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 njoo. Bwana anaondoa huzuni yako. Kazi kita. Weka. Shika maiki, imba kwa mbali sana. Unapowadhuru wengine, wewe weka maiki huko. Maiki si zipo za kutosha tu. Huyu mama nataka nizungumze naye. Naona kitu cha ajabu sana kwake. Rejesha ufahamu wako. Niangalie mimi. Nataka nikusaidie mama. Nataka nikusaidie. Thank you Jesus. Ninaonyesha shamba hapa mjini. Ni eneo ambalo umelinunua, lakini ukamkabidhi ndugu yako. Hiyo maana useme. Shamba ukamkabidhi ndugu yako jinsia ya kike. Ha? Ha? Ninachokiona kwenye lile eneo, ameanza kujenga nyumba yake na anataka kukudhulumu lile eneo. My Lord. Natamka kwa jina la Yesu, hakuna atakayekudhulumu haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen. Kuna watu hawaelewi ibada ya leo hapa. Natamka hakuna atakayedhulumu haki yako kwa jina la Yesu. Ni nani? Hiki ninachokisema unakielewa?
Ndio.
Ni nini? Naona kuna vita. Kama nataka kuchukua haki yako.
Sawa.
Eh?
Ndio.
Watu hawaelewi nini wanaelewa.
Hebu angekuwepo mtu hata nisaidie kumuuliza. Hebu nieleze nini kinaendelea?
Dadangu alikuwa amejenga Bunju, nyumba yake ikaja ikaondoka na maji.
Aha. Nyumba ya dada ikaondoka na maji.
Kwa hiyo ilipoondoka na maji tukashauriana mimi na mume wangu. Mume wangu akasema sawa, ngoja tumruhusu pale akakae, kwa sababu tulikuwa tumejenga chumba hiki kimoja.
Kwenye lile eneo mlikuwa mmejenga chumba kimoja. Nini kimetokea? Kwa sababu naona zaidi ya chumba kimoja.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Sasa hizi kuna chumba kimoja bado?
hapana,
Kuna nini?
na vyumba viwili.
Sema niende shambani kwako, sema nenda. Sema niende shambani kwako, sema nenda. Una shamba? Una shamba? Una shamba? Naweza nikakukuta guest ndo shambani kwako. Leo ni wa moto mimi. Usiseme nije. Kaa kwa kutulia leo. The presence of God is moving here. Unapowadhuru wengine naomba unikumbuke. Usinipite. Hataki kuondoka kwenye shamba.
Hataki kuondoka. Alafu pia mume wangu juzi alipeleka, tumeamua tu kuuza, lakini amepeleka wateja, anaenda kuangalia, anasema tutakuja
Yaani kwenye lile eneo mnataka kuuza ili angalau tu kumtoa yule mtu, lakini wateja wakienda hawarudi.
tunauza.
Unajua ni kwa nini hawarudi? Tayari kuna mtu kashaweka agano pale asiondoke. Sasa leo ninamtoa kwa moto. Ninamtoa kwa moto. Ninamtoa kwa moto. Wanaoamini waseme atoke. Sema atoke. Ameelewa, sema atoke. Aha. Namtoa leo. Leo ni tarehe 28. Na watu wachache ndo wanaelewaga nikisema tarehe. Leo ni tarehe ya 28. Ninaongeza wiki mbili mbele, lile eneo litakuwa limeshauzwa. Ungeongeza kelele kwa Bwana. Ungeongeza kelele kwa Bwana. Kuanzia leo mahali pale na watuma malaika wakamsumbue. Kama anaweza kuchukua matofali yake ya chumba kimoja abebe aondoke nayo, lakini hatakaa pale. In the mighty name of Jesus. Na hii tabia ya pesa kupotea ndani ninaifuta leo kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako hivi. Simama hapa. In Jesus name. Ninaificha mikono yake kwenye wingu la moto. Hakuna atakayemuona kuanzia leo. Kwa damu ya mwana kondoo ninakiri uzima na neema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda mama kaka. Mungu anakupenda. Usikate tamaa. Usijisikie vibaya. Sikiliza, hiyo roho inayokuambia ujiue uache watoto sio Mungu. Usiache watoto. Huyo Mungu aliyekusaidia kuwakuza mpaka wamefika hapa, anataka uyaone matunda ya watoto wako. Usijiue. Usiwe, usife. Usife. Na natamka hutakufa kwa jina la Yesu. Sikia, hata unapopita kwenye hali ngumu kiasi gani, usimwambie Mungu ninaomba nife. Usijaribu. Mungu anasikiliza kila ombi unaloomba. You will die. You will die. Ukiomba kufa utakufa. Usiombe kufa. Mwambie jirani yako mmoja, usiombe kufa. Utakufa kweli. Mwambie usiombe kufa. Hiyo miguu walioiba na kuikamata kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia urejesho.
Hizo nyayo walizoziteka wakaweka gundi asiwe na hatua. Ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, rejesheni nyayo zake huko Iringa mlikomzika na mume wake, mlikomzika na mume wake. Ninamtoa kwenye hilo kaburi, anatoka, toka, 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 toka. Come out! Toka nje, toka nje, toka nje. In Jesus name. Usipite Yesu unapoadhimu. Kaa kwenye kiti chako, kaa kwenye kiti chako. Ha, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ni pazuri.